Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema serikali ya mkoa huo inakwenda kuboresha miundombinu yote inayotakiwa ikiwemo barabara, umeme na maji kwenye maeneo ya uzalishaji ili kuongeza uzalishaji kwa wananchi na wawekezaji waliowekeza mashambani na kupelekea serikali kupata mapato ya kutosha kupitia uwekezaji wao. Mtaka ameeleza hayo alipotembelea eneo la ekari 200 za uwekezaji wa matunda ya parachichi linalomilikiwa na mkulima Bwana Steven Mlimbila aliyefanikiwa kutokana na kilimo hicho ambacho kwa sasa alipofikia wakati wa msimu wa mavuno, endapo utakuwa mzuri anaweza kupata faida ya milioni 200. Licha ya mafanikio hayo, lakini Mlimbila amesema changamoto kubwa wanayokumbana nayo wakulima kwenye kilimo hicho ni shida ya umeme utakaosaidia kusukuma maji ili yaweze kufika shambani, kwa kuwa mimea hiyo hitaji lake kubwa ni maji, jambo ambalo limepokelewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka, ambapo pia amewaondoa hofu juu ya mbegu zenye ubora wananchi wanaohitaji kulima matunda ya parachichi.
Mkuu wa mkoa, hasa ulivyosema namna ambavyo sisi wakulima tunaolima eneo hili utatupigania walau tupate umeme, na ndio kilio chetu ambacho kwa kweli tulikuwa tunalia nacho kwa muda mrefu sana, na nashukuru kwa sababu umekuja mwenyewe shambani umejionea hali halisi, mashamba mpaka kule yote yale yamelimwa yale na yote yameshapandwa, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni maji. Barabara kama unavyoona tumeshaanza kutengeneza wenyewe kwa mikono tu zinapitika, lakini changamoto kubwa ni hiyo ya umeme ambayo tulikuwa bado hatuwezi. Mimi nafikiri kwa namna ulivyoona tutapiga hatua sana, na namna ulivyoweka msisitizo hasa namna kutengeneza miundombinu ya barabara na maeneo mengine na kwa wakulima wengine, na namna ulivyotengeneza mkazo hasa hususan kwenye swala la miche ni jambo zuri sana, kwa sababu kwa mfano mwaka huu watu wanaweza kukosa miche. Uzalishaji wa miche ulikuwa mkubwa, baadaye umekuja umeshuka kutokana walikosa soko na wazalishaji walikuwa wengi, lakini sasa hivi uzalishaji umepungua. Lakini kama sasa hivi ulivyosema kwamba watu wapate taarifa sahihi kwamba wazalishaji kina nani, na sisi tutaongeza bidii ya kufanya ya kuzalisha miche watu ili iweze kutosheleza.
Kama unaenda kuwekeza hela yako, hakikisha unanunua mche ulio bora, na mche ulio bora utaupata Njombe, ambako tayari taasisi zinazothibitisha ubora zimeshawathibitisha wakulima wa Njombe baadhi kwamba hawa ni wazalishaji wenye uhakika katika uzalishaji wa ubora wa miche. Kwa mimi nawapongeza Nemes, Madebe na watu wengine wote ambao wanajishughulisha na uzalishaji, lakini kuna somo hapa mmetuambia kwenye swala la maji kwamba parachichi hilo bora ni ile ambalo pia liko kwenye umwagiliaji. Hii la umeme tunalichukua, na ndio maana sisi kama mkoa tulibadilisha kile kikao cha barabara tukasema kitaitwa kikao cha miundombinu. Maana kwenye kile kikao tunajadili miundombinu ya maji, barabara, umeme, simu, miundombinu yote yajadiliwa kwenye kikao. Na tukasema ni vizuri miundombinu itoke kwa watu iende kwenye maeneo ya uzalishaji, kwamba maeneo kama haya barabara zije, umeme uje, maji yaje, fiber kwa ajili ya internet ije. Mtu akiwa hapa shambani yeye anaweka 200, umesema vizuri, atatumia unit ngapi kuendesha shamba lake? TANESCO atapata hela. Lakini uzalishaji ule utakuwa na tija, kwa sababu mwisho wa siku halmashauri kila tray wanapata hela. Tutafika mahala ambapo kwenye uzalishaji wa miche vijana wetu watapata ajira, lakini pia na mzunguko wa hali ya uchumi kwa wananchi wetu utakuwa mzuri. Kwa mimi nikuhakikishie kwamba hili la umeme tunalichukua, na leo naenda kuongea na manager.
Asante.
Na ikiwezekana kama ratiba itakuruhusu tuende wote ofisini kwangu, manager aje ili uondoke naye uje naye huku, ili hili liweze kumalizika. Kwa sababu sisi tunataka kuhamisha miundombinu kutoka kwenye makazi ya watu kwenda kwenye maeneo tunaozalisha. Ndio lengo letu kama serikali ya mkoa. Wazalishaji wote wa miche ya mbegu ya parachichi njoo. Moja, tuzingatie ubora. Tuzingatie ubora ambao ulisababisha TOSCI wakatuamini na wakatupa certification kwamba tunakidhi kuzalisha. Na kwa sababu sisi tumekuwa tukifahamika kwamba unajua sisi wa Tanzania tuna uswahili, tunaanza vizuri, baadaye tunachakachua, tuzingatie ubora. Ili baadaye mtu kama Nemes, Madebe na wengine wote wanaozalisha na vikundi vya vijana, vya kina mama, vikundi mbalimbali waweze kubaki na kazi ya kuzalisha mbegu. Kwa sababu kadiri tunapoendelea, zao hili linapoendelea kushika kasi, lazima ujue kwamba mahitaji ya mbegu yatakuwa ni makubwa, na walanguzi na wabatapeli kwenye mbegu za parachichi watakuwa wengi. Sasa tunataka tufike mahala pa kusajili na kuweka hadharani mkoa wa Njombe ni watu wapi Ambao ni wazalishaji wa mbegu na wamethibitishwa na taasisi ya ithibati kwamba hawa ni wazalishaji bora wa mbegu za parachichi, wawekwe hadharani ili mtu hata kama yuko Kilimanjaro, yuko Mbeya, Manyara, Arusha, Songea, yuko Musoma, anataka kulima parachichi, baada ya kumpigia mtu ndugu yake, hebu nitafutie huko miche, akaambia kuna miche 2000 mbili, anambia a, wataka kuna miche ya parachichi, ingia kwenye mtandao, wazalishaji wapo, namba zao za simu zipo na bei zipo. Zipo bei ziko flexible, lakini ziko bei ziko fixed, lakini pia unaweza ukanegotiate.